Tunaenda Ruiru, injili yetu ya kwanza ya Thursday Fellowship kupeleka nje Bwana, ambao ni huduma ile ulituitia ya kwamba tukahubiri kote kote katika nchi. Baba yangu, nina imani ya kwamba tutakuwa tumelodiwa, tumejazwa nguvu za kufanya huduma na kazi yako. We honor you God and we worship you Lord, for you are worthy my Father. Oh God, maombi yangu yafike kwako. Yes Lord, nifanye Bwana, nifinyange Mwokozi, wakiniona wakuone Bwana, kwa uweza wa jina lako Emanueli. Jehova, nifinyange. Amen. Oh, hallelujah. Kweli maombi yangu yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Nifinyange Mwokozi, nifinyange sana. Baba, naomba unifinyange leo. Oh, revival ya leo nifinyange. Baba, unifinyange. Asante. Wakikuangalia wataona Mungu. Upendo wetu uliye mahali hapa, kuna watu watakutazama wataona Mungu, wataona matendo mema. Asante Baba. Tunakuabudu sana Mwokozi kwa sababu ya wema na fadhili zako zilizo nyingi. Tunatulia sana mbele zako Bwana, tuyasikie wako ambao wametangulia kusimama Jehova. Tangia mchungaji Fidha ambaye umetuongoza Bwana, na hata watumishi wengine ambao wametuongoza, manabii na mitume Jehova. Nina imani ya kwamba Mungu wa mbingu na nchi, ya kwamba kuna nguvu zako za kiungu ambazo zinaenda kutembea mahali hapa Jehova, kwa ukuu na uweza wa jina lako Bwana. Kuna mioyo inaenda kupona, kuna maisha ya watu wako inaenda kupona, kuna watu wako Mungu wa mbinguni unaenda kuwafanya makubwa. Asante Baba wetu kwa sababu ya Mama Muhure. Nasikia kwamba Bwana kuna njia unafungua Bwana. Oh my God, my Father Jehova. Asante kwa sababu ya njia ya shamba Jehova, na akaipokea kana kwamba ni yake Bwana, na kama kuhama si mapenzi yako hata hama. Na kushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Mungu wa mbingu na nchi Baba, kwa sababu ya matendo ambayo unaenda kutendea Lesingu. Kuna promotion iko mbele yake Jehova. Ninakushukuru Baba yangu kwa sababu ya mlango unaokufungukia. Asante kwa dada yetu Mama Eli Bwana, maana nasikia jambo jipya linatendeka kwake. Mungu, naomba mkono wa rehema na neema na ishuke sasa katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu na Baba, neno lako linapokuja Bwana tunaligoja. Neno lako limethibitishwa. Neno lako Mungu wa mbinguni naliheshimu kuliko jina lako. Tumia mtumishi wako kama mapenzi yako Bwana, nasi tuko tayari tukasikia mkate anapotunenea Bwana. Mtumie zaidi ya vile amejiandaa.
Waiona ukimtumia mahali hapa hata siku ya leo Bwana, maana ni chombo chako, naomba ukamtumie kwa mapenzi yako yaliyo makubwa. Twatulia tukasikie mapenzi na mausia yaliyo yako Bwana, katika jina la Mungu Baba na la Roho Mtakatifu tuomba na tuamini. Amina. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Baba wetu ni mwema. Ni vyema tuweze kupokea neno lake Mwenyezi Mungu. Rinesha labi Zai Konteria ya binesha mama Mungu yake Baba ambayo inapata kushuka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Rinesha babakio Zai Konteria binai Zenesha labi kontai Riverside binakio Tenete binakio ya Father Baba. Asema kuna raita na sahihi yake Mwenyezi Mungu ya kuwa katika ibada ya leo kwa mioyo yote ambayo imekuja na kujiachilia mbele za Mungu. Usitoke vile ambavyo ulivyoingia. Haiki utadidai Ndiazaya Tunete bila kio. Amina. Ya kwamba mioyo na nafsi ya watu wa Mungu ikaweze kujengeka na kuinuliwa katika hatua nyingine. Na vile tumeambiwa kwamba kuna history ambayo itaenda kubadilika, kuwe na history zingine mpya katika maisha ya watoto na wana wa Mungu. Teniwazaya Baba, rafiki yangu sana na ndugu yangu wa karibu ambaye tuliunganishwa na Mungu wa mbinguni kwa sababu ya huduma hii na kazi hii, aweze kulete injili ya siku ya leo ambayo ameandaliwa na Mungu, ya kwamba Mungu anakuja kufanya jambo jipya. Naomba kuheshimika, tukaribishe Reverend Steve na makofi mazuri anapopanda katika madhabahu haya. Anapopanda katika madhabahu haya, tumshangilie, tumshangilie mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Haleluya. Situpigie baba yetu makofi mazuri. Nafikiria nimesema kidogo na kwa sauti ya chini. I was saying we celebrate the grace of the house. Si tunaweza mpigia makofi mazuri katika jina la Yesu. Alafu tupigie sasa, we can celebrate the Almighty God, Mungu wetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Then you can turn to your neighbor, mwambie neighbor, asante kwa sababu ya kuja.
Asante kwa sababu ya kuja na kuchukua vitu.
Na tafadhali ufikishe sauti, ufikishe salamu zilizo na moto wa Bwana na tabasamu na furaha katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Umefurahia kuwa katika nyumba ya Bwana? Tuko na sababu za kutosha za kushukuru Mungu kwa yote ambayo umetutendea, na I am so excited, nafurahia sana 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 kusimama kwa hii madhabahu iliyoheshimika, na I respect the grace upon you, man of God. Ninakupenda kwa moyo wangu wote. Na mimi na my wife and my family, even my children, hata wenye hawajakuja wanakupenda. Mkiwa na Pastor Terry, because you know, unaweza kuwa na marafiki. Kuna watu Yesu alitembea nao akawaambia, sasa nyinyi sio wanafunzi pekee, bali ninyi nawafanya kuwa marafiki. Sasa tumetembea na mchungaji na familia yake, they have been a friend to us, na tuko na sababu la kushukuru Mungu kwa sababu yenu. Bwana asifiwe. Na today I'm enjoying, nikienjoy grace ambayo imekuwa hapa, maombi ambayo umeomba, kwa sababu sijaleta kitu kingine, nimekuja kuempower wote ambao Mungu ameleta hapa. Na kitu niko sure nayo, Mungu hawezi tuma nabii kama hakuna kitu anatumana hapa. Ark of Apostles, something have to happen in Jesus name. Nasema kitu lazima kitatendeka katika jina la Yesu. Ambacho kinaweza kuzuilia ni imani yako. Uliza mwingine, je, uko na imani? Kwa sababu inaweza kuwa hata reverend amehama nyumbani, analala hapa akiombea revival, lakini kama siku ya leo kama hauna imani, Hatuwezi kukusaidia kitu. Imani ndio currency ya ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe. Sasa tujipigie makofi mazuri. Halafu keti chini na Mungu akubariki. Thank you very much. Kwa majina yangu naitwa Reverend Steve Weru, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Aliniokoa na akanihurumia, na kwa upendo wake niko hapa, na namshukuru hata kwa nafasi ya kufanyika mtoto wake, maana katika ufalme wa Bwana mimi si mgeni, bali mimi mrithi na mimi ni mwana. Bwana asifiwe. Ninashukuru kwa sababu hata wakati tarumbeta itapulizwa, mimi nitapatikana na nitabarikiwa na tutaishi na kufurahia na huyu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninapenda kanisa hili na ninapenda kama mimi ni mshirika wa Thursday Fellowship. Nimewamiss, nimekuwa mahali hiyo wiki nyingine, Reverend anajua. Kuna mahali tunakimbianga, alikimbia wiki nyingine na mimi nikafuata. So lakini nashukuru Mungu niko hapa. So I thank God. Kwa dakika chache ambazo tumeextend ambao na ili tusikie neno la Bwana, ninashukuru Mungu sana. Hapa niko na mke wangu ambao ni Pastor Roy. Si anaweza simama. Ako hapa. Unajua sasa ako na vazi la hii hapa, sasa hajulikanangi. Si tumpigie makofi mazuri. Anaweza kuja hata kutusalimia. Si ni vizuri? Can we celebrate her in Jesus' name? It's a gift that God gave to me.
And he's a gift also God gave to me. Amen. Praise the name of the Lord. I'm blessed. Nimebarikiwa jioni ya leo na nina furaha sana. Na already nimebarikiwa na ninangoja kutoka kwa Mungu. And as Reverend has said, tunawapenda sana. Pamoja na hata wale hawajakuja watawapenda. So God bless you. Asante.
Tumpigie makofi mazuri. Anafurahia kwa sababu ananiombea. You know, kuna mambo mengine ambao Pastor Faith anaweza kuambia, kuna mambo mengine nilisema anajuanga. Sababu isipokuwa pengine baba yake, maana akilia pale ndani anajuanga. Bwana asifiwe. As pastors, kama Reverend Ben ukiwa strong, Pastor Perry kuna kazi anafanya chini. Hallelujah. And we thank God because of that. Nimekuja na one of my youth ambao ni Kareb. Simama Kareb, yeye anachukua TV leo. Tuko live saa hii kule NTV na kule mbali mbali. Tumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Asante, Mungu akubariki in Jesus name. Nataka kushukuru all the pillars na viongozi wa kanisa hili. Simseme amen. Asanteni kwa kazi njema mnafanya. Na ningetaka kuambia kwamba